Yes, ni aje wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTv, ni siku nyingine tena nakuletea exclusive interview na mchekeshaji mkubwa sana hapa nchini Tanzania, na mimi naitwa Mr. Ma Promo. Kikubwa mimi nachokusihi, kama bado hujasubscribe channel yetu ya BinaTv, fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata vitu vizuri ambavyo kila siku nakuletea hapa hapa BinaTv. Tuko na Brother K siku hii ya leo. Mambo vipi bro?
Bana fresh nakuwaje?
Unyama mwingi.
Unyama kabisa yani.
Unazidi kushine.
Si lazima.
Au sio?
Kwa sababu ukifanya kazi lazima ushaini.
Na mafanikio yapo.
Lazima kwa sababu tunafanya kazi tupate mafanikio, tushaini, au sio bana? Kwa hiyo kama unafanya kazi basi hivyo vitu lazima uvitarajie.
Kabisa. Tunaanza kwa sababu mimi ndo kwa mara ya kwanza leo tunazungumza na wewe, sijawahi kufanya exclusive na wewe. Na ningependa kujua, kuna mtu anakusikia tu Brother K, Brother K, anajiuliza Brother K ni jina lake labda ni mtu wa wapi na vitu kama. Tuanzie hapo mwanzo kabisa.
Mimi jina langu kabisa wanaitwa Andrew, bwana Andrew. Au jina lingine naitwa Colonel. Kwa hiyo ndio majina yangu kabisa, lakini
Na ni kweli kwamba wewe ni mtu wa Kigoma au ni unaigiza tu ile?
unasikia? Unajua ukisema kama ukiigiza Kiha, kama mimi siigizi Kiha, nafanya rafudhi ya Kiha.
Ya Kiha, yes.
Kwa kama nafanya rafudhi ya Kiha alafu nikawa Muha, basi nitakuwa sifanyi, siigizi.
Uigizi.
Yaani kama ukiwa ni Makonde afu ukafanya rafudhi ya Kimakonde, unakuwa huigizi.
Bado ni nyumbani. Hakuna chochote unachokifanya.
Hakuna cha tofauti kwa sababu unakuwa umefanya tu uhalisia. Kwa hiyo ili ionekane una talent fulani, si ndio, lazima ufanye kitu cha tofauti.
Kabisa.
Hata tunavyokuwa tunaigiza basi tunafanya vitu vya tofauti kidogo na nini ili mambo hivyo.
Yeah. Kwa hivyo wewe
Kwa mimi nafanya tofauti kwa sababu kabila la Waha sio kabila langu. Kwa hiyo nafanya kitu ambacho ni kwamba ni kipaji, yes, ili kipaji changu kionekane kwamba naweza nikafanya jambo na likaenda, basi kwa hivyo yani.
ni kipaji kabisa. Mafanikio ni makubwa ukizungumza kwa Brother K sasa hivi kila mtu ni jua, iwe watoto wakubwa wanapenda kile wanachokifanya. Haikuwa rahisi na kufikia hapo. Tuambie ni ugumu gani uliupitia mpaka kufika hapo ulipo leo hii?
Kiukweli ugumu upo. Ugumu upo, changamoto ni nyingi. Lakini hakuna kitu ambacho kinakuwa kizuri kinakuja tu kirahisi rahisi.
Kabisa.
Japokuwa vipo, lakini unaweza kupata kwa njia rahisi lakini ikawa
Pia kikaisha kirahisi.
kesha kirahisi au kikaja baadaye kikakukosti zaidi. Lakini njia nyingi nazoziona katika hali ya utafutaji zinakuwa zina changamoto nyingi. Kwa hiyo na mimi njia nilopita pia ilikuwa na changamoto nyingi, si ndio? Kuna kukatishwa tamaa, kuna kudharaulika, umeona, kuna kuonekana unapoteza muda, umeona. Lakini kila kitu lazima tukomae tu, umeona bwana. Unajua kila mtu ana ndoto zake. Mimi nilikuwa na ndoto zangu, lakini sasa nikabidi niishi kwenye ndoto na malengo ambayo nilikuwa nimejiwekea. Kikubwa ni kuwa na nidhamu wa kile ambacho unakitafuta au ukitaka kusogea kwenda sehemu. Unajua riziki ipo kwa watu, si ndio? Na sisi sanaa yetu hii ni watu pia wanatakiwa kukubali watu ili uende mjini. Sasa kuna kitu kinaitwa nidhamu, si ndio? Lazima uwe na nidhamu, umeona? Na vile vile tuseme ndio hivyo, yani hasa ni nidhamu na uvumilivu.
Kabisa.
Maana unaweza kukutana na changamoto ukakata tamaa, baadaye yako tu mvumilivu.
Ili kuyafikia malengo.
Alafu kuna watu wengine wanatakiwa na nidhamu, umheshimu kila mtu, ujiheshimu pia, ujitambue. Unajua sisi wasanii tumekuwa yani kuna watu wanaamini wasanii ni wahuni sana. Na hii ilikuwa inaaminika zamani kwamba wasanii ni wahuni, hiyo sanaa wanayoifanya ni tabia mbaya, lazima uvute bangi, lazima uwe hivi, lazima uwe malaya, umeona, ndio unakuwa msanii. Lakini sivyo. Leo kupitia heshima iliyowekwa na wazee wetu waliotangulia kwenye sanaa, umeona, ndugu zetu, makaka zetu watangulia kwenye sanaa, waliweka heshima na wakaliaminisha taifa na jamii nzima tuzungua kwamba sanaa ni ajira, wala sio uhuni, wala sio kitu tofauti, ni kitu kizuri.
Ni ajira.
Kwa hiyo unaona mpaka sasa hivi sanaa sasa imekuwa imeajiri watu wengi, vijana wengi, watu wengi imewaajiri.
Kitu kikubwa sana. Ukizungumza Brother K, watu wanaamini kwamba kwa brand ulionayo kwa kawaida hukutakiwa kuwepo Mwanza. Utakiwa labda uwepo kwenye jiji ambalo lina movement nyingi, kitu kama hivyo. Hem, tuambie siri ni nini we kuwepo kwanza Mwanza na bado still unafanya vizuri?
Yes, unajua Kazi popote pale kazi ipo, si ndio bana? Kuna hata wasanii wa huku Dar es Salaam wanakujaga Mwanza tunafanya nao kazi, na sisi tunaendaga Mwanza Dar es Salaam tunafanya kazi, tunakwenda Arusha, tunakwenda Mbeya, tunakwenda wapi. Yaani mfumo ni hivi, mimi makazi yangu, si ndio, nimeyaweka Mwanza, lakini hainizuii kufanya kazi sehemu yoyote. Umeona? Dar es Salaam inaenda sana nafanya kazi za daa nyingi, tunaambia nakula mikataba kibao tu kule.
Na wanafanya kazi.
Brand ambassador nimetafuna sana huko mbele. Sina wenyewe si wako huko Dar. Na mimi si huko Dar ndio kuchukua hiyo mikataba. Na wenyewe pia wanakuja huku wanafanya vizuri, tunafanya nao kazi fresh tu. Kwa hiyo swala la makazi naona kama watu walizingatia sana, lazima ukae Dar ili ufanikiwe. Muona Mwanza kuna watu wamefanikiwa tu wengi.
Na wanafanya kazi zao.
Kuna watu wamepata majina kuanzia Mwanza baadaye ndio wakaenda Dar, lakini kinachoangaliwa kwamba Dar es Salaam, kwa nini watu wanasema Dar es Salaam ina, yani inatakiwa msanii uende Dar es Salaam ili ufanikiwe zaidi. Dar es Salaam wadau wa kule na watu ambao yani sema ni wadau wa kule wana, au kuna watu ambao wanaielewa sanaa na faida zake, kwa sababu unaweza kwenda kule ukachukua na mtu tu akawa meneja akakutafutia dili fulani ikawa tofauti na Mwanza. Mwanza ulikuwa una hustle mwenyewe, lakini kwa unapata mtu wa kukusaidia.
Pita
Na yeye akiamini ukipata nafasi ya kupata chochote basi naye anapata kupitia wewe. Lakini kwa Mwanza kidogo inakuwa yani ni kipengele, yani inakuwa hata ukipata meneja anakuwa anamtegemea msanii.
na meneja ni ana akili zile za ziada
Anamtegemea msanii, hata nauli tu unatakiwa ulipe, umpe yeye nauli ndio aenda nani. Lakini kule mtu anawekeza, sasa kule watu wanawekeza kabisa kwenye vipaji, anawekeza kwenye kipaji.
ili baadaye
Alafu ndo tofauti ya Dar es Salaam na Mwanza, kwa sababu Mwanza ukitaka kuamini kuna tofauti, kuna wasanii wanafanya vizuri sana. Wengi tu wametoka hapa Mwanza pia huko Dar es Salaam wanafanya vizuri tu sana, lakini walianzia hapa. Walipomba misaada mbalimbali mtu anakuta anazindua ngoma yake, anazindua movie yake, anawaomba wadau wamshike mkono, wamchangie, anaenda kufanya uzinduzi wake. Hawamshiki mkono na hata hawatokei, wanaona ni ujinga, wanaona sio msanii. Lakini huyo msanii huyo akitoka enda Dar es Salaam, akifika Dar es Salaam siku akija sasa Mwanza, wale wale waliombeza ndio wanakuja kumpokea, baba, amtoka Dar es Salaam huyu, toka Dar es Salaam.
toka hapa na hoteli unapewa.
Uone, sasa kumbe wote ni yule yule. Umeona bana? Kwa hiyo
Kwa hiyo unachotaka kuniambia ni kuwa Mwanza wanaogopa kuanza chini, wanataka kukuta kitu kimesha kuwa brand ndo akibebe.
iko hivyo. Iko hivyo. Umeona, wanakuwa wazito kidogo, lakini kiukweli inatakiwa tuishi kwa mifumo hiyo. Dawa wepo, si ndio? Mwanza ukija unakuta kuna wasanii, ukienda Arusha kuna wasanii, au sio bana? Watu wameka makazi yao kule. Hii miji inakuwa kama tunafanya biashara. Ukienda Dar es Salaam, unaenda Dar es Salaam unapiga mishe zako, unaenda kuuza kazi zako, unarudi.
Wanabishana content
Ukienda Arusha, ukienda wapi, umeenda Zanzibar, umeona? Kote tunakuwa tuna si kama mbele huko Marekani, kuna ma California huko, kuna ma New York, masanii yamejaa huko, kina nani, yani mpaka wanatishiana kwenye ngoma kidogo bana, sisi ni wakali,
kabisa, hiyo nakubali. Na anafanya tu yani kama yako Marekani. Kabisa, inakuwa na ushindani mzuri. Na ningependa kukuuliza hili. Kabla ya Futui, Brother K hapo nyuma alikuwa anafanya, mimi nadhani tumeanza kukufahamu zaidi kwa kupitia Futui. Yes. Na napenda kujua hapo nyuma ulikuwa unafanya, ulikuwa unajishughulisha na nini?
Bana, kabla mimi, unajua mimi sanaa kabisa nimeanza kitambo sana. Ile tu kujulikana ndio ilikuwa changamoto.
Ndo bado.
Lakini nimeanza kitambo, nimefanya tu kazi na wasanii wengine wakubwa tu wapo ambao tumefanya nao kazi, na hata nikikutajia baadhi yao unaweza kusema na huyu lakini long time.
Zamani.
Mimi nimeanza kwenye muziki kabla sijaingia kwenye
Hii talent yako ya kuimba haikuanza tu from nowhere, hapana, ilikuwepo.
long time. Ndio maana ukisikia marude yangu kwa yamenyoka, unajua mwanangu hili jamaa la wapi?
Sasa hivi mpaka unapewa collab na wasanii.
Paka na wasanii wanipa collab wasanii kabisa tena, yani kabisa.
Na wanaamini kwamba Brother K anajua kuimba.
Na ukiangalia angalia hata mistari mle kidogo kuna ufunikaji unatokea.
Kuna namna unawakalisha.
Kuna namna nawakalisha kwa sababu R&B amenyoka hivi. Kwa hiyo unakuta kwamba mtu akisikia ngoma anasema huyu so Brother K, so Brother K. Wengi wanakataa.
Sababu wengi walishakujua kwenye vitu
Yes, kuna vituko vituko. Mimi nimeanza kwenye muziki baadaye, na nilikuwa naamini mimi natokea kwenye muziki. Nilikuwa naamini. Sasa baadaye nikaona wenzangu kina nani toka, hao wametoka, nikabakia peke yangu mtaani.
ambao ulikuwa unafanya nao.
Kila nikifanya hivi hamna. Kila nikaona niuliza zangu nikasome tu.
Nikarudi shule mwanangu, nikaenda chuo nini. Wakati sasa zile harakati za chuoni zile nimeua sasa. Alafu mimi ni bonge la nini fundi, usinichukulie poa.
Fundi.
Fundi umeme.
Ah, umesoma wiring.
Sio kusoma wiring wewe. Unasema tena usema engineer, unasema wiring tena. Wiring kitu cha kawaida kabisa.
Ni engineer.
Mimi ni msomi babu. Ngoja nikwambie mimi ni